Na moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Simiyu. Serikali imesema imeongeza udhibiti wa wadudu wanaoshambulia mazao ya nafaka ambao husababisha fangasi aina ya sumukuvu inayoathiri afya za walaji. Naibu Waziri wa Kilimo Anthony Mavunde ameyasema hayo alipotembelea ghala la maabara la kukaushia mazao lililojengwa na serikali kwa gharama ya shilingi milioni 900 katika wilaya ya Itilima mkoani Simiyu.
Tumejenga na sehemu ya maabara, tutaweka na vifaa vya kisasa, tutayapima mahindi yote ambayo yanafika hapa yakiwa yana unyevu mkubwa, tutapeleka hapa kukauke, kuingiza katika ghala. Mbunge wa jimbo la Itilima Mheshimiwa Njalu alikuwa ni kati ya viongozi waliojenga ushawishi. Kupitia yeye mradi huu umejengwa katika wilaya ya Itilima, ghala kubwa la tani 1500.
Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Kundo Andrea Mathew katika ziara hiyo amesema maendeleo ya wilaya hiyo yameongezeka kufuatia ujenzi wa minara ya mawasiliano Itilima.
Mheshimiwa Rais amelizia kuleta huduma ya mawasiliano. Kata nyingine ni kata ya Nkui. Kata hiyo pia inaenda kuwekewa huduma ya mawasiliano ambapo uwekezaji wake ni zaidi ya milioni 400 kutokana na mazingira yaliyo pale.
Naye mbunge wa jimbo la Itilima Njalu Daudi Silanga amesema miradi hiyo itasaidia ukuaji wa uchumi wa wananchi.
Kwenye elimu tunayo miradi ya TASAF tunapozungumza hivi karibuni umekamilika na mambo yanaendelea. Na kwenye kata hii tumeleta mradi kijiji kinaitwa Nyang'ombe, nako kuna godauni ya TASAF na kwenye tumeweza kujenga shule ya sekondari. Haya ndio matunda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika.